Tena pahala fulani nasoma katika maandiko matakatifu ya Biblia, nasoma pahala nakutana na mahali Mwenyezi Mungu anasikitika sana, anajuta, roho yake inajuta. Sasa anasema Mwenyezi Mungu anajuta. Kwa nini basi yeye kujuta? Yeye muumba wa vitu vyote, omnipotent, omniscient, omnipresent, almighty, ana maguvu yote, yuko kila pahala wakati mmoja, anayajua yote, hakuna linalombabaisha. Leo ni nini kinachomfanya ajute, asikitike, awe katika biwi la simanzi na majonzi na tukutiko la moyo katika mahala pale? Na kumbe Mwenyezi Mungu anajuta amemuumba mwanadamu. Ukisoma katika Mwanzo 6:6 unakuta hayo maandiko. Mimi sijawahi kuona pahala pengine Mungu kusikitika sana kama alipomuumba mwanadamu. Nadhani alikuwa anafikiria, yani mwanadamu huyu nilimuumba kwa utashi mkubwa, sasa hivi nakwenda kuwafuta wote wote, naenda kuanza upya. Sasa katika hali ile Mola akawa anaangalia angalia duniani, angalau ampate mmoja afanye naye shughuli, afanye naye shughuli. Sasa anatupa jicho chini hivi, anamuona bwana mmoja anaitwa NUHU, Noa. Noa mtu barabara kabisa, mtu mororo, hana madhambi, hana dhalala, upotofu wa moyo hana ule. Mola afaa kumsogelea, na anamsogelea, anamwambia bwana NUHU, mimi nimekuona wewe na mimi nataka nifanye shughuli na wewe, nataka nikupe maelekezo utengeneze safina, kwa sababu hawa wanadamu wenzako hao wamenikera sana. Mimi nitakwenda kufuta hii dunia, nitaleta hiyo mvua babu kubwa, hakuna kitakachobakia. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Mimi nakwambia Noa kufa kumsikiliza Mola wake. Sio kwamba he was the smartest, sio kwamba he was the strongest, sio kwamba he was the most learned fellow, lakini kigezo kimoja kwamba maandiko yanasema Noah was righteous. He had that kind of moral, virtuous lifestyle that attracted God from the heavens to descend, to come down. Nasema nazungumza kitu gani? And to work together with a mortal being, with a human being. Mungu anapatana mwanadamu, anasema mimi nataka tufanye kazi wote. So God is always in the business of bending down, coming down, looking for men and women who has a moral, virtuous lifestyle, the character, the integrity, so that he can work together with them. God has not changed the criteria. Even now, he's looking for good men and women. He's looking for young people. Matejo, Ngarenaro, Buza, Magomeni, Mapipa, Changanyikeni. He's looking for young people he can do business together with them. Anapita Mwanza, anapita Dar es Salaam, anaangalia the righteous men and women who are willing to work together with him. He's not looking for the smartest. He's not looking for the strongest. He's not looking for the most talented people. He's looking for people who have the heart of serving, people who will work together with him, the righteous men who hate evil. He's looking for this kind of people. Kwa hiyo you are the one. Naona geuka nyuma, you are the one. God want to work together with you. He want to work together with you in business. He want to work together with you in politics. He want to work together with you in fashion industry, in entertainment industry. He's raising an army of servant leaders, men and women who are willing to work together with him. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Mimi nakueleza vile. So regardless of where you come from right now, regardless of your profession, anaangalia, nataka kufanya kazi na bodaboda, nataka kufanya kazi na wavuvi, nataka kufanya kazi na machinga. He's looking for good men. He can trust them with the divine mysteries, with the divine assignment. He's looking for you and he's looking for me. So do not give up. This is just the beginning, not the end. Maandiko yanasema, in the last days I will pour out my spirit. Nitamshusha roho wangu mwema.
Vijana wadogo wataona maono na wazee kuota ndoto. Nasema Joram, nazungumza kitu gani? Look now, the world is frustrated. Even the powerful are frustrated in this world. And then the scripture says, look now, the kingdom of this world has become the kingdom of our Father. Do not fear, you little flock, because it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. The kingdom of God is coming down on earth. Don't be in despair. God wants to bring his culture on earth. The poor will be loved. They will be embraced. In the latter days, there will be more joy, more peace, love for a neighbor. Unasema Joram nazungumza. I am longing to see the realization of the coming of the kingdom of God. My heart is full of hope and faith that tomorrow is going to be better than today. So keep learning and keep being good. God has never changed his criteria. He's looking for the new Noah. Anawatafuta wakina Nuhu wapya afanye nao kazi ya kutengeneza safina kusudi aokoe mahuluku wake ama viumbe vyake. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? The politics of this world has finally become the politics of our Father in heaven. I love you, and because I love you, I care. God bless you, good people. God bless you, good people.